Ni ulevi, lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Kuna ulevi wa aina ngapi? Tatu. Tulisema uko ulevi wa watu wenye uwezo, uko ulevi wa watu wa kati, na uko ulevi wa watu walalahoi. Lakini tulisema ulevi ni ulevi. Tulisema walevi wastaarabu na wasomi na wenye fedha wanakunywa pombe zile ambazo zimepitishwa na shirika hili la kwetu hili la TBS, kwamba zimepimwa, ziko vizuri, ziko nini, wanakunywa pombe zina viwango. Lakini tulisema wako wengine ambao maisha yao ni ya kati, pombe zao ni viroba. Lakini tulisema walalahoi pombe zao ni mataputapu. Lakini wote wakilewa levo. Ulevi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Amen. Tulichambua pia tukasema hata dhambi ya uzinzi na uasherati unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tukasema uzinzi wa mjini ni tofauti na kijijini. Tukasema mjini uzinzi na uasherati una gharama zake, ili ufanye lazima ujipange. Lakini kijijini hawana shida. Lakini tukasema kuathirika na ukimwi ni kule kule. Uzini kwa gharama, ufanye bila gharama, uzinzi ni ule ule, ila uzinzi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Amen. Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo lazima unapoidefine dhambi, unapoitafasiri dhambi, itafasiri dhambi kwenye mazingira yako, kwa sababu itakufuata wewe kama ulivyo. Usipoiangalia dhambi kwenye mazingira yako, kama nilivyosema, unaweza ukawa unawashangaa wengine wakati na wewe uko pale pale. Kwa mfano, mtu ukisema wizi ni mbaya, lakini unaufahamu wizi? Vinginevyo kwenye kichwa chako utakuwa unadili na wezi wa Ubungo, vibaka wa wapi, vibaka sijui wa wapi, mpaka unasema jamani, vibaka wezi hawa, mimi kwa kweli Mungu awaokoe, wakati na wewe ni mwizi, ila wizi wako ni wa kistaarabu. Unawaibia watu huku mnacheka, unawaibia watu huku wanakushangilia, unawaibia watu wakati na wewe ni mwizi, ila uwizi wako unakufuata kwenye mazingira. Ndio maana dhambi ya uwizi inamfuata mtu vile alivyo. Ndio maana dhambi ya uwizi iko tofauti ya mtu na mtu. Siku moja nikasema, ndio maana dhambi ya fundi cherehani ni tofauti na fundi seremala, na dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mtu mfanyabiashara wa kawaida. Kwa sababu ukishasema dhambi ya fundi cherehani, unajua dhambi ya fundi cherehani iko upande gani? Iko kwenye vitambaa. Anawaibia watu huku mnacheka. Anakupima kabisa, anasema wewe hapa 35, moyoni anasema 25, anasema kushuka hapa 32, moyoni anasema 30. Anachakachua kitambaa chako, unakuja kushangaa amekushonea kanguo mpaka unashindwa kukohoa. Kuna watu wengi tunawasema barabarani kwamba huyu dada anavaa nguo namna hii kama anatembea uchi nusu uchi huyu, inakuwaje? Kumbe kosa sio la kwake, alipeleka kitambaa cha kutosha, fundi cherehani kachakachua, kawashonea na watoto wake, kawashonea na wadogo zake. Ndio maana wakati mwingine unashangaa unapita barabarani, unaangalia kitenge chako, unakaona na katoto nako kamevaa copyright kabisa na kitenge chako. Unajiuliza, hiki kitenge ina maana na yeye alinunua kama cha kwangu. Ngoja nikauliza haka katoto, wewe unaitwa nani? Amina. Mtoto wa nani? Asema, kwani unifahamu mimi? Ndio yule mtoto wa fundi uliyeleta. Ndio unagundua, aya, kitenge changu ndio kiliishia huku, ndio maana kimeshindwa. Lakini huyu na yeye akija kwenye mikutano na kwenye semina, akija kwenye ibada, tukihubiri wezi hawaendi mbinguni, na yeye anasema wape wape. Sasa wezi akina nani wakati tunasema na wezi wa vitambaa? Ndio tunaosema nao. Anachakachua vitambaa vya watu, na mafundi wa namna hii huwa wanajidaiki kama hawana bei. Utasikia mimi bei zangu ndogo sana, ndogo sana. Kumbe anajijua anavyojilipa. Chakachua vitambaa vya watu, anaiba. Kwa hiyo shetani anamfuata pale pale kwenye cherehani yake. Yeye Na yeye anawachukia vibaka. Anasema vibaka kwa kweli mimi siwapendi. Wakati na yeye ni kibaka wa vitambaa. Ndivyo mbinguni wanavyokujua, huyu ni kibaka, na wanatamani ubadilike, uokoke, maisha yako yawe mapya ili watu wapone na vitambaa vyao. Lakini wizi wa fundi seremala uko kwenye mbao. Anamwambia mwenye nyumba, milango ili itoshe panatakiwa mbao 200. Moyoni anasema 50 tu. Unanunua mbao 200, zingine anachakachua, anatengeneza milango ya kwake, manini ya kwake. Ndio maana fanya utafiti, nyumba nyingi za mafundi zimekaa mkao utafikiri pango la kuzimu. Kwa nini? Kila kitu mule ndani kimekaa mkao wa wizi. Kila kitu kinamshtaki. Yaani akisimama kwenye mlango unamwambia mimi hapo siko salama, maana mbao uliiba kwa Masawe, uliiba kwa mama fulani, uliiba kwa fulani. Akiangalia makenchi anasema mimi mbao hapa siko salama, uliiba kwa fulani. Unaangalia hata nyumba ya fundi anavyoezeka, unashangaa ina mabati tofauti tofauti. Hapa kapiga futi 8, hapa kapiga futi 10, hapa kapiga futi 6. Maana huko alichakachua futi 6, kule futi 8. Amejenga jengo limekaa mkao wa wizi. Lakini na yeye akija kwenye semina kama hizi, kwenye morning glory kama hii, anasema Mungu, sema nao, sema nao. Akina nani? Tunasema na wezi wa mabati, tunasema na wezi wa mbao, tunasema na wezi wa misumari. Kwa hiyo usipoijua dhambi na mazingira yake, unaweza ukawa unaishi kwenye hizo dhambi na wewe unawashangaa wenye dhambi. Na ndio maana tunaandaa masomo haya ili kufungua ufahamu wako, uijue jeuri ya shetani anayowatenda watu. Ndio maana wakati mwingine mtu mmoja alisema, na wewe Mgogo ndio shida yako, unafuatilia vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Nikasema Mungu alinipa wito huo wa kuhubiri mambo madogo madogo ambayo watu wameyasahau, vitu ambavyo watu wanaviona ni vya kawaida. Hayo mahubiri makubwa makubwa wafuate wakubwa wakubwa. Ukija kwangu nadiri na vitu vidogo vidogo ambavyo Biblia inasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Viko vitu ambavyo vinakuharibu wewe, unaviona ni vya kawaida, lakini vimekuondolea upako, vimekuondolea uwepo wako kati yako na Mungu, vimekuondolea nguvu za Mungu ndani yako. Ndio maana kila wakati unasema mimi nikiomba sisikii nguvu, mimi nikiomba sisikii. Unasikiaje kwa madhambi unayoyafanya alafu umeyabariki, unaiona ni kitu cha kawaida tu. Amen. Haleluya. Mwangalie jirani yako, anaelewa somo hili? Maana nimemrudisha kwenye mazingira yake ili aone mazingira yake yamekaeje. Unapoangalia utakatifu, angalia mazingira yako. Ndio maana dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mama muuza genge sokoni. Dhambi ya mtu wa ofisini inamfuata pale pale kwenye kompyuta yake. Sasa wewe utaishije? Utajengaje nyumba? Utafanyaje? Chakachua. Anaongeza mahesabu, anajaza ripoti za uongo, nini ajipatie fedha. Anajipatia fedha kwa uongo kabisa. Wengine mpaka anaandika write up nzuri kweli kweli, anaomba na msaada nje, tuna yatima, tuna wajane, tuna nini kule, anaandika mpaka wazungu wanaguswa, wanasema oh my God, ana wajane, ana yatima, wanatuma fedha, kumbe yatima mwenyewe, mjane mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Anaandika ripoti za uongo ajipatie fedha, alafu mpaka anajenga jengo, anakuja anasema namshukuru Bwana, natoa sadaka kwa ajili ya ujenzi. Potelea mbali na kasadaka kako ka uongo wako, kapeleke kuzimu. Sisi tunatamani watu ambao wanapata vitu kwa njia halali, sio unakuwa tapeli alafu unakuja kuleta sadaka ya kumshukuru Mungu hapa, wakati unajua kabisa jengo hili nimechakachua watoto yatima, jengo hili nimekula sadaka ya wajane. Siku hizi watu wameandaa miradi mingi. Oh, tunasaidia waathirika wa ukimwi. Yeye ndo anaenda kukaa kwenye mahoteli wanakula vizuri waathirika wa ukimwi na mihogo yao. Sasa hiyo pesa ulitafuta kwa ajili yako. Ndio maana kuna watu mnaishi kwenye laana bila kujua laana inatokea wapi. Unakula vitu vya watu ambavyo walitakiwa watu wavipate, alafu na wewe unawashangaa matapeli, unawashangaa majambazi, unawashangaa watu gani? Unasema kwa kweli majambazi hawana huruma, wanaua watu. Wewe sio jambazi kweli. Kuna watu wanakufa kwa kukosa huduma, kumbe pesa zimepotelea kwako. Kuna watu wangepata tiba, pesa zimepotelea kwako. Kuna watoto wangesoma, pesa zimepotelea kwako. Wanashindwa. Leo tuna watoto wengi wako mitaani ambao Wasaidiwe, pesa zao zimeliwa na watu ambao paka unashangaa, unakulaje pesa za watoto yatima? Unakulaje pesa za wajane? Wanashindwa hata kusomesha watoto wao. Kuna watu wanaguswa kwa ajili yao, alafu wewe unazichukua unasomeshea watoto wako. Ndio maana mitoto yako mingine inafeli. Laana, umelipa ada ya laana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote nakwambia nikihubiri hivi usijiangalie wewe hapa. Nahubiria mataifa mbalimbali. Nawahubiria hata walioko Kenya, Uganda, Canada, Marekani, wapi. Hii injili usiwaangalie hawa unaowaona hapa. Hapa ninahubiria mamilioni ya watu. Tunatamani ujumbe huu ufike kwa nchi nzima. Tunatamani ujumbe huu ufike kwa Waafrika wote. Tunatamani ujumbe huu ufike kwa watu walio mbali. Kama wanafanya mambo kama haya, na waache na watubu, kwa sababu hiyo dhambi itawatafuna. Unaweza ukajiona mjanja, unasema hapa duniani bwana bila ubongo. Umiza kichwa. Umiza kichwa kwa njia halali, sio umiza kichwa kwa njia ya uwizi, kwa njia ya utapeli. Unaibia mpaka shirika lako. Wamekuajiri kwa shida, ulibembeleza wakakupa kazi, kumbe wanaajiri kibaka. Unaanza kufilisi shirika, unaanza. Ndio maana unajiuliza, mtu ameajiriwa na miezi miwili, mshahara wake 700,000, kashusha gari. Unajiuliza, hii kweli haya mahesabu mwenzetu umeyafanyaje? Kwa miezi miwili mshahara 700,000, una gari la milioni 40. Kumbe tayari kaingia ofisini jambazi. Vimashirika vingi vimekufa. Mabenki mengi sasa yanakufa. Vitu mbalimbali vinakufa. Alafu tunakuwa wa kwanza kulaumu. Oh, unajua serikali, unajua serikali imefanyaje, wakati sisi wenyewe tumefuga panyabuku. Wanakula mashirika, wanakula miradi. Watanzania tunapenda, wakati mwingi tunalaumu serikali. Serikali msitoe tenda, msitoe tenda kwa watu wa nje ambazo sisi tuna uwezo nazo. Sio kwamba serikali inapenda kutoa kwa watu wa nje. Tatizo wa Tanzania uaminifu zero. We watu wanakupa barabara ujenge, unatumia zile pesa unajenga kibarabara, unakichakachua chakachua, vidaraja vinakaa mkao wa kuangusha magari, kibarabara kimekaa miezi miwili kimekufa. Hivi kesho na kesho kutu kiomba tukupe tena wewe. Wakati mwingine tunalaumu, hatunalaumu bure. Kwani tunapolaumu, mashirika mengi yaliyokuwepo yamekufa, viwanda vingi vilivyo ambavyo tulikuwa tunaviendesha sisi wazawa vimeshakufa. Hivi bado unafikiri serikali haina akili mpaka tuendelee kukabidhi kwa matapeli? Tukitaka tujenge imani kwa serikali yetu, hebu tubadilishe maisha yetu. Haleluya! Hebu tuanze kuwa waaminifu, tufanye vitu kwa uaminifu. Itafika mahali serikali itatuamini, serikali itasema kweli, ukimpa mzawa ni mzalendo, anafanya kazi kwa kweli. Hasa unakosa uzalendo alafu unalaumu serikali. Hasa unataka Baba Magufuli afanyeje? Wanakukabidhi leo kamradi, ndani ya miaka miwili kamesha kufa. Wanakukabidhi ndani ya miaka mingapi kamesha kufa. Unajifilisi, uselfish. Kila mmoja anatamani yeye na familia yake, yeye na nini, yeye. Tunapokupa kitu cha umma, maana yake tumekuamini ya kwamba unaweza wa kutusimamia huo mkate tukagawana sawa sawa. Lakini unapofika mahali unapokuwa binafsi, kwa hiyo dhambi iangalie kwenye mazingira ya kwako, usiangalie kwenye mazingira ya wengine. Unaposema uwizi, angalia kwenye mazingira ya kwako, unaishije, unafanyaje kazi. Kwa hiyo mtu wa ofisini dhambi inamfuata pale pale. Unapochakachua ripoti, unafoji foji vitu ili tu ujipatie fedha, ujipatie maisha, ujipatie tuni, alafu una amani. Unakuja na kanisani, Bwana wangu Bwana. Ukiwa hapa unaabudu, unalembwa macho kama unakufa kesho, kumbe tapeli, kumbe mwizi, lakini kidari po kalale nacho. Dawa ni kusepa, we sepa tu, lakini ujumbe umeenda nao. Huo mshale umekung'ang'ania mgongoni chwa, na hautatoka. Kwa kuwa umesikiliza haya mahubiri, hayatoki. Siku zote nawaambiaga, ukisikia mahubiri ya Mgogo, hata kama kichwa chako kina virus, haya mahubiri yana antivirus. Mafaili yake hayataliwa.
Mafaili yake yatakaa kwenye kichwa chako. Wangapi wanasema tufanyeje? Tutakuwepo tu. Punga mkono namna hii. Alika na wengine kwamba kwa heri kwa injili ya namna hii mpaka utakapomaliza zamu yako. Lakini bado nitakufuata, iwe kwenye redio, iwe YouTube, nitakufuata. Lazima nikutane na wewe. Mungu amenipa ujumbe huu na hii neema ili nikutane na wewe, niseme na wewe. Unajua kwa nini? Naongea na watu wanaotaka kwenda mbinguni. Naongea na watu wanaotamani kwenda kuiona mbingu. Sasa rafiki, mbingu sio Kariakoo, mbingu sio Posta, mbingu sio Mbeya na Mwanza. Mbingu ni mahali wanakokwenda watakatifu, na utakatifu ni kuwa mbali na dhambi, na dhambi lazima tukuambie zile zitakazokurudisha kwenye ufalme. Kama ulizoea injili za pokea baraka, pokea magari, magari. Wewe unafikiri foreni ya magari yote yaliyoko barabarani walipokea kanisani? Kununua gari, tumia akili yako, tuliza kichwa, fanya biashara, tuliza kichwa, uwe na discipline na pesa, utanunua gari. Lakini usifikirie tutakuombea hapa ukute watu wamesahau gari Ubungo linakusubiri, wamesahau gari kwenye matara kwako. Hamna, fanya kazi. Au nafikiri tunacheza biko hapa? Amen. Nisikatie tamaa, nitakuombea. Na ashukuriwe Mungu, nikiachilia maombi watu Mungu anawajibu kweli kweli. Na ninapokea shuhuda za watu wengi ambao nimeomba wamepokea vitu vikubwa. Kwa sababu nikiomba hii haimaanishi, nilikuwa nawaambia watu juzi juzi hapo, uamini wewe usiamini, kwa imani yangu ikusaidie wewe. Kwa sababu ziko imani tatu za kusaidia watu. Moja, muombeaji awe na imani ya kupokea. Mbili, muombeaji awe na imani ya kuombea. Tatu, mtu mwingine anaweza kasimama kwa niaba yako akachukua imani na wewe ukapokea. Hizi zote tatu tutaziapply hapa. Hata kama wewe huamini, mimi kwa imani nilionayo nikisimama kwenye madhabahu nikimwomba Mungu wangu anasikia, anajibu na kutenda. Lakini lazima tushughulike na moyo wako wa kiroho. Lazima tushughulike na maisha yako ya kiroho, kwa sababu nilisema jana, kama utakuja hapa ili tukuombee alafu uende zako, maisha yako ya kiroho yakawa vibaya, utakuwa umetugeuza sisi waganga wa kienyeji, kwamba tukusaidie kwenye mambo yako ya kimwili tu, alafu kiroho uko hovyo kabisa. Sasa tofauti na waganga nini? Ni ya kwenda kwa mganga ukapate mali, upate dawa zikuongezee mali, na wewe unakuja kwa Mungu upate maombi ya kuongezee mali ili ukafanye dhambi vizuri. No. Tunatamani uwe unakuja kumwabudu Mungu kama baba yako. Uwe unakuja kumwabudu Mungu kama baba yako. Akupe asikupe, awe baba yako. Maana yeye anatoa kwa wakati, na wakati wako ukifika hakuna anayeweza kuzuia. Mbingu zikiachilia neema hakuna anayeweza kuzuia, maana Mungu ni baba yako. Tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya redio yetu ambayo imekuwa ikirusha matangazo haya. Ni ya kwetu, tuitumie, tuwasapoti, tuwatie moyo, kwa sababu hiki ni chombo ambacho watu wa Mungu walipewa maono ili tuweze kufanya injili iwe rahisi, iwafikie wale ambao hawawezi kuja kanisani, wanabaki majumbani, wakisikia ujumbe wa neno la Mungu unaponya maisha yao. Kwa hiyo hebu tupige makofi kabisa kwa chombo chetu hiki ambacho Mungu amewabariki na wamekuwa baraka kwetu, na ni chombo ambacho tunakiombea kiendelee kupendwa na wengi, maana kimekuwa baraka kwa wengi. Tukasema unapoitazama dhambi, itazame dhambi kwenye mazingira ya kwako. Ukiitazama dhambi kwenye mazingira ya wengine, unaweza ukafikiri uko salama, lakini kumbe na wewe ni miongoni mwa wale wale, ila staili ya utendaji wako wa dhambi iko tofauti na wengine, kwa sababu shetani anaandaa mitego ya dhambi kulingana na mazingira ya kwako. Tumesema ndio maana dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu na mazingira yetu yako tofauti, na mazingira tunayofanya kazi tunayoishi yako tofauti. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira ya kwake. Tulitoa mifano michache, tuliishia pale Tuliposema ndio maana dhambi ya mtu wa ofisini ni tofauti na mtu anayefanya biashara ya genge. Waliokuwepo tusema mtu wa ofisini dhambi yake inamfuata pale pale kwenye kompyuta yake, inamwambia sasa utafanyaje? Maana tulikuwa tuna define uwizi ni nini, tukasema uwizi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Mtu wa ofisini anafuatwa pale pale kwenye kompyuta yake, inamwambia ongeza sifuri, fanya huku na wewe chakachua upate pesa, utaishije? Andika ripoti ya uongo. Mtu anaandika ripoti ya uongo, tulikuwa na safari, kumbe alikuwepo, anasema nilikuwa likizo wapi, anaandika uongo, tulitumia gari mafuta kiasi kadhaa, kumbe hakuna cha mafuta, hakuna cha gari lililowashwa, yeye mwenyewe alikuwa gari, yeye mwenyewe ndo mla mafuta. Lakini akija kanisani tukisema hapa wezi, anasema sema nao baba, waambie hao wezi. Maana kwenye tafasiri yake wezi ni wale vibaka wa Ubungo, vibaka wa uko mitaani, vibaka. Kumbe na yeye ni kibaka wa shirika, kumbe na yeye anachakachua pale kazini. Ndio maana mtu mmoja alisema wabongo wanapoenda kuomba kazi huwa hawaulizi mshahara, wao wanauliza nafasi. Uliwahi kuona mbongo anasema mtalipa shilingi ngapi? Yeye hana shida, hana shida na mshahara. Anasema we ni ajiri, hayo mengine nitajisumbukia. Na unashangaa kabisa, unamwambia bwana tutakulipa 20,000, anasema haina shida, we nipe kazi tu. Alafu anajua yeye sasa, sijui kuna Kiswahili mnasema kujiongeza. Sasa huo inakuwa zaidi ya kujiongeza, ni kujizidisha. Kwa sababu mtu anafanya vitu vya ajabu, chakachua kabisa, alafu ana amani na anajisifia. Unasikia kila mbuzi hula kwa kamba yake. Sasa hiyo kamba mbona ulishakata zamani, unakula hata visivyo vya kwako. Yaani unachakachua alafu na amani. Kwa hiyo dhambi tumesema ya mtu wa ofisini inamfuata pale pale, kuandika write up za uongo, ripoti za uongo, anatapeli, alafu ana amani. Kanisani yupo na anaabudu, anaimba kwaya, wanampa vyeo, wanakubali, wanamlisha meza ya Bwana na kinga mdomo. Yaani ana amani kabisa kwa sababu hajui anachokifanya ni dhambi. Lakini tumesema mtu anayeuza genge, dhambi inamfuata pale pale kwenye genge lake. Wakute wa mama akikaa kwenye genge, Mkristo kabisa, anajua hizi nyanya zimeoza, hazifai kwa matumizi, anaziweka katikati mbovu, anazungushia nzuri pembeni, alafu anakuambia karibu mteja. Ukitaka kuokota anasema subiri, mteja ni mfalme, ngoja nikuokotee. Wana vidole virefu hao. Anaokota zile nyanya, hugundui mbovu ni nini mpaka umefika jikoni ndio unagundua nzuri zilikuwa tatu tu, yale mengine yote yalikuwa madudu. Alafu anafika kanisani anasema Mungu ni pendo. Huo upendo ulikuwaje kwenye kichanja chako? Huo upendo ulikuwaje kwenye genge lako? Huo upendo wa kumhurumia mwenzako unamuibia hivi hivi. Na yeye akija kwenye semina, akija kwenye mikutano, akija kanisani, ukisema matapeli kwa kweli hawafai, anasema ndio baba, sema nao. Wakati na yeye ni tapeli wa nyanya, ni tapeli wa mboga, anaweka mboga zilizokauka katikati, fresh za leo anazungushia pembeni. Unaokota yale mafungu, kufika jikoni unagundua katikati kuna mboga ambazo hata sungura hawezi kula. Na sio kwamba hakujua, alijua, ila akafanya makusudi. Tapeli mkubwa. Dhambi imemfuata hapo hapo kwenye kigenge chake hapo. Kuna biashara zingine zile wanapima vile vibakuli vidogo vidogo. Yaani unamshangaa huyo alienda shule ya wapi? Anakupimia 1, 2. Ukiangalia tu kwingine 8, 9. Sasa unauliza hizi hesabu zimetokaje kutoka 3 kwenda 9? Wizi. Tunazungumza wizi tangu asubuhi, wizi na aina zake, ili uone je, umesalimika kwenye kundi la wezi? Kama wezi wana vikao kweli, wewe ustahili kuhudhuria? Maana na wewe ni mtaalamu, una wizi wako, una wizi ambao unawachakachua watu kiaina. Lakini dhambi ya konda ni tofauti na mkusanya sadaka kanisani. Kuna wengine wakikusanya makapu anakimbia nalo kwenda ofisini, utafikira na mzigo wa kwenda kuhesabu. Kumbe anaenda kujisevia 10,000 10,000 zake, asevu mapema aweke. Wenzake wanakuja anasema tuhesabu sasa, tuhesabu sasa. Alafu unahesabu anasema hizi ndizo wapendwa walizotoa na hizo zingine. Si Hizi tuna wezi ambao wanatuibia sadaka. Ndio maana siku zote nawaambiaga wazee wa kanisa, msiamini mtu mmoja kubeba kapu kwenda nalo ofisini. Muamini mtu kwenye kubeba mbao na kusogeza mawe, lakini sio kapu la sadaka. Huyu mpole sana, anaonekana mstaarabu kwenye hela. Biblia haikuficha, imesema pesa ni shina la nini? La ubaya. Watu wanaiba sadaka kabisa. Ndio maana wengine ukifika wakati wa uchaguzi anaugua. Anaugua kabisa, anaanza na kampeni. Watu wanasema mwaka huu tena narudia, watu wanasema nani kasema? Anafanya kampeni ili arudi, anajua alivyokuwa anajisevia sadaka kanisani. Lakini nataka nikuonye katika jina la Yesu, hizo pesa siku moja zitakutokea puani. Unamwibia mpaka Mungu mwenyewe. Watu wa Mungu wanatoa pesa kwa kujitoa, wanauza mandazi, wanasukuma chapati, wanauza vitu gani, wamtolee Bwana kazi ifanye kazi. Alafu wewe unatoka huko na tumbo lako kuja kubeba sadaka za watu kiaina tu, unaiba tu kiaina. Kuna mzee mmoja walimkamata, kumbe anahesabu, wenzake wakiangalia kidogo kidogo ameweka kwenye socks, wanahesabu kwenye socks. Kijana mmoja akamuona akasema, aya, kumbe ndio mambo. Sasa unamwambiaje mzee? Akatumia busara akasema, baba, socks zako ulinunua wapi? Hizi za mitumba. Akasema ngoja nione. Huwezi. Ngoja kufunua, kuna rungu liko pale la noti zimekaa kwenye socks. Watu wa ajabu. Na nimesema hapa, nasema na watu mbalimbali. Ukiona haya nayo yasema hayakuhusu, kuna walengwa wanasikiliza YouTube, kuna walengwa wanasikiliza kwenye redio, kuna walengwa wanasema kweli mchungaji umetuona ni kweli. Mfano mimi ndio mtaalamu. Unasikia mtu anasema, mimi kwani mmeniacha uzee? Kwani aliyekwambia utakuwa mzee mpaka kufa nani? Vipawa tunabadilisha. Fanya muda wako kisha kaa pembeni, na wengine nao waonyeshe vipawa vyao. Siku moja nilikuwa nawaambia mahali, ukiona unakaa sana kwenye cheo kwa muda mrefu, uwaze mawili. Moja, unafanya vizuri sana mpaka wanatamani uendelee. Lakini mbili, yawezekana wanakuhisi ni mchawi. Kwa hiyo kila mmoja naona ukimuondoa huyu utarest ni peace. Sasa ngoja nilee watoto, endelea baba, endelea baba. Kwa hiyo ujihoji, wanataka uendelee kuendelea kwa kazi gani unazozifanya? Maombi sio muombaji, neno sio wa neno, mambo ya kiroho hayamo. Wanakung'ang'ania kwa sifa gani? Shituka. Amen. Kwa hiyo siku hizi tuna wezi wamo kanisani, wanalibia kanisa kistaarabu. Wengine ndio wanakuja wanategea vile vitu vya mnada. Mnaleta madebe ya mchele, mahindi, mnapiga mnada 50,000, 100,000, mnampepea na kumpepea, mnampepea, mnamfahamu, alafu mnasema chochea chochea karama, mnaifahamu karama yake. Mwisho anaondoka na debe, wazee wanaenda pale, hela, yani andika, yani Jumapili ijayo. Jumapili ijayo wanamkumbusha bwana deni, Jumapili ijayo. Jumapili ijayo, mwisho mwezi, mwisho kapotezea. Anasubiri tena kwamba wamesahau, kinatolewa kitu 500,000, 100,000. Watu wanasema jamani, mtoaji huyu ananunuaga vitu kwa bei kubwa. Sio ananunua vitu kwa bei kubwa, anaiba vitu kwa namba ya mdomoni. Ni mwizi, anaondoka na vitu vya munada. Na mimi nasema makatibu wote ambao mnaorodhesha vitu vya kanisa, iwekwe siku maalum ya kutumbua wezi wa kanisa, watu ambao wanachukua vitu vya kanisa kiaina. Kama baba yetu Dr. Magufuli anawatumbua wezi na mafisadi, na sisi kanisani tuna mafisadi wetu ambao ni mafisadi wa staarabu. Ukimwangalia unasema huyu ni bonge la mtu wa kiroho, lakini kumbe tapeli kweli, anaondoka na vitu vya kanisa. Na wengine wanatutapeli kimawazo. Mko kwenye harambee, utasikia 500,000, milioni 1, watu wanapiga na vigelegele, oh, asante, ubarikiwe. Moyoni anasema mtaisoma namba. Kumbe lengo lilikuwa kutafuta kiki kanisani, wajue na yeye yupo. Watu mnaorozesha pale, mnasema ahadi milioni 20, keshi milioni ngapi? Mnashangaa ile ahadi haitimii. Jitu lilijitamkia tu. Hawa wote wanatakiwa makanisa yote matapeli wakusanywe.
Nasema hapa kwa niaba ya makanisa yote, wale wanaonisikia, iwe kwenye redio, iwe YouTube, fuatilieni hawa matapeli kanisani. Iwepo siku maalum ya kuwatumbua, waje waitwe mbele, wafikirie kwamba tunaitwa mbele labda tunapewa uzee au kamati fulani. Wakifika mbele tuwakabidhi maiki. Wewe ulisema utatoa 500,000 mpaka leo. Huu ni mwaka sasa. Liambie kanisa kwamba ulikuwa na watapeli. Wewe ulichukua kiroba cha mahindi mpaka leo hujalipa. Hebu liambie kanisa kwamba wewe ni mwizi mstaarabu. Wewe ulifanya. Maana kuna watu ambao, kwa nini ucheze na akili za watu? Kwa nini uahidi wakati wewe ni mbairi? Unatafuta kiki ili iweje? Isaidie nini? Hebu mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika huyo tayari ndiye anayemshughulikia hapa. Maana wenye madeni na sura zinajulikana. Wenye madeni hata ukimwangalia unaziona nondo za kanisa aliahidi, unaiona mifuko ya simenti kwenye sura, unaona kabisa kuna harambee ya kwaya, unaona kabisa wako watu hata ukiitazama sura macho yake yanamdhihirisha wazi kwamba huyu ni mdaiwa sugu. Ndio maana mwe mnafuatilia mahubiri tunayosema kwenye misiba. Sikiliza wachungaji maneno yao. Kifo chake marehemu ni pengo, kifo chake ni pengo. Hivi mnayafahamu mapengo tunayosema? Nyie mnafikiri mchungaji anamaanisha kwamba alikuwa tegemeo, alikuwa mtu wa msaada? Hapana, mapengo mengine ni siri yangu mchungaji na kitabu cha katibu na mwenyekiti wa ujenzi, ni ndio tunaojua pengo aliloliacha marehemu. Kwa sababu marehemu aliahidi kuchangia mifuko, aliahidi kuchangia nondo, aliahidi kuchangia pesa, alichukua vitu vya munada, amekufa hajatoa. Hajatuachia pengo. Hebu muulize jirani yako kaswali ka uchokozi. Kwa mfano, ukirest in peace leo, unatuachaje? Unatuachaje kanisa? Tena wengine sio kwamba ni pengo tu, inakuwa kibogoyo, maana nadaiwa sehemu nyingi. Huku anaahidi, huku anaahidi, huku anaahidi. Unatafuta sifa, unatafuta nini hasa? Na uzuri wake mimi kila neno linalonitoka lina walengwa, lina waliokusudiwa. Ndio maana nawaambiaga watu usihariri mahubiri yangu kwamba pale nafikiri amesema tu kwa bahati mbaya. Hamna, hakuna neno linalonitoka hapa kwa bahati mbaya. Kila neno nalolifiatua nimelikusudia na lina walengwa. Nimewaweka katikati ya vijiti vya manati, na waangushia jiwe moja baada ya jingine, naangusha jiwe moja baada ya jingine, na wao wanasema ni kweli kabisa mchungaji, umetuona. Mfano mimi nadaiwa kwaya, mfano mimi nadaiwa ya ujenzi, mfano mimi nadaiwa nilichukua vitu vya munada, mfano mimi nadaiwa. Mimi siwezi kusema maneno bure hapa. Kila nikisimama nasema Bwana, nigawie dozi ya watu walioko mahali hapa, useme nao, useme na yale ambayo wao walifikiri wamesahau, wao walifikiri Mungu hujawaona, lakini kwa kuwa niko mjumbe wako ambaye umenituma nikaseme na mioyo ya watu, na mimi sitanyamaza, nitasema yote. Siku moja nikasema sijui tubadilishe utaratibu, kwa sababu kanisa ni taasisi. Sijui siku hizi zile karatasi wazee wanazojaza watu wanaoahidi na nini zisiwe za kawaida, kama vile tutengeneze karatasi zenye muhuri wa polisi na mahakama. Zile karatasi ziwe na muhuri wa polisi na mahakama, kwamba unaahidi shilingi ngapi? 100,000. Andika hapo kwenye hilo karatasi. Umeuona muhuri? Umeuona na hapo chini eh? Kwa hiyo cheza na sisi. Ukifika huyu mtu ametutapeli, ameahidi uongo, tuambie tu polisi, tusaidieni, karatasi lenu hili hapa lina watu walengwa, shughulika nao, ili hata ikiwezekana hata kwenye msiba wako Zile rambirambi zilipe madeni ya simenti. Kwa sababu wewe uliahidi mwenyewe, hakuna aliyekusemea. Amen. Haleluya. Nazungumza habari ya wizi na utapeli, kwamba unatapeli kanisa. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo pia ni mtu mbaya mno. Wewe unamuelewaje mtu anakuambia nita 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 nita, na wewe unaweka matumaini hapo, alafu kumbe moyoni anasema namzuga tu. Unajisikiaje mtu anasema unataka kusafiri? Usiogope, kesho asubuhi nakupitia saa 12. Alafu moyoni anasema siendi. Unasubiri hiyo saa 12, saa 1, unampigia simu anasema na wewe ungejiongeza, ulishindwa kuchukua boda boda. Sasa tunamwambia sasa kama ulijua huji, si ungeniambia mapema? Anasema ungejiongeza. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo ni mbaya. Bora mtu akwambie ukweli, hata kama unauma, lakini unatafuta majawabu. Hasa hao matapeli hawa ambao wanatapeli kanisa, toa ahadi za uongo, unachukua vitu vya mnada hulipi, unadanganya danganya kanisa. Wakati mwingine mnawachafua na wachungaji, wanasema oh, nafikiri pesa zilichangwa nyingi kweli. Kwa mfano mzee fulani alisema milioni 50. Mzee fulani mna uhakika walileta? Amen. Unanisikia? Inafika sawa sawa? Inafika sawa sawa injili hii imekukumbusha eh? Kumbuka matatizo yako. Umeanza kukumbuka ahadi zako nyingi. Umeanza kukumbuka kiherehere chako cha kutamka idadi kubwa wakati ni mbaili. Na haya yote watu wana amani, wamo kanisani wana celebrate, hawana shida, wanaabudu haleluya, wakati mifuko ya simenti imezuia kule, Mungu hakuoni, wakati nondo zimekukandamiza, wakati kule kuna vitu vimekuzuia. Unapoangalia hivi kweli, unapoangalia juu huioni mifuko ya simenti uliahidi, alafu bado hujatoa. Hivi kweli una macho ya kiroho kweli? Amen, haleluya. Tulikuwa na ujumbe unaosema Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea. Lakini tukawa na swali, hawa waliopotea wanajijua kama wamepotea? Tukasema kwa sababu kama mtu kapotea alafu hajijui kama kapotea, anaweza akajiunga na watafutaji kutafuta waliopotea wakati yeye ndiye anayetafutwa. Kwa sababu usipojua umepotea unapatikanaje? Si ndio itakuwa sawa na kale katoto ambako kalipotea kwenye ukumbi wa sinema, baba yake anakatafuta, maana kalienda na baba kuangalia, kamekaa mbele, kamekaa kule nyuma na baba, kakaona hakaoni vizuri, kakasema hapa sasa itakuwa shida, ngoja nijiongeze. Kakatoroka kakaenda kakakaa mbele, kakawa kanaangalia sinema. Sasa kumbe baba alikuwa na faidi eh. I say baba midadi imeshuka, naangalia mtoto hayupo. Anawauliza majirani aliyokaa nao, vipi wote mama macho alikuwa mbele, kwa hiyo hatukujua kameenda wapi. Kapeleka tangazo kwa MC. MC, hebu nisaidie, kuna mtoto kapotea. Na kenyewe kako mbele kanasema watoto wengine wanapoteaje? Anasema hakaoni, yani hawaoni wenzao, tumekaa mbele wala hatuna shida. Wanataja na jina, anaitwa nani? Fulani. Kanasema unaona aliyepotea kumbe ni wa jina, hata jina tunafanana, anatuangusha akina fulani. Wanasema amevaa na nguo hii, anasema tumefanana jina, nguo, yani kweli huyu. Na kenyewe kanainuka kumtafuta wa jina aliyepotea. Baadaye mzee mmoja mwenye hekima akamuuliza, wewe mtoto, wewe unaitwa nani? Mara nikiangalia nguo ndio zile wametangaza pale. Unaitwa nani? Akataja jina. Sasa si ndio wewe anayekutafuta? Akasema baba, tuheshimiane. Wamesema kuna mtoto kapotea. Wewe unavyoniona hapa nimepotea hapa, wakati tuko wote hapa. Akasema mimi niliyekaa na wewe sio baba yako. Baba yako ndiye anayekutafuta. Akasema labda kama baba kapotea, lakini mimi niko mbele, mimi sijapotea. Yule baba akasema sasa hatuwezi kubishana, mimi ni mzee mzima. Akakanyenyua juu. Je, ni huyu? Katoto kanarusha miguu, sio mimi. Baba nasema ni wewe. Shida ya mtoto hakujua kama amefanya nini, amepotea. Kwa hiyo kama Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea, sasa swali, hao waliopotea wanajijua kama wamepotea au na wao Wamejiunga kutafuta waliopotea. Wewe hujawahi kusikia mtu anaimba njoo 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 kwa Yesu? Wewe ulienda lini? Mbona wewe mwenyewe hujaenda kwa Yesu? Unasemaje njoo njoo? Bora ungesema nenda nenda, maana wewe mwenyewe bado. Unaposema njoo ni Kiswahili kinachomaanisha wewe tayari kwamba njoo aungane na wewe. Wewe mwenyewe hujakutana na Yesu na waambia watu njoo. Unaimba kabisa na nyimbo nalipotea kati. Unaposema nali, hiyo ni past. Sasa unaimbaje past wakati hata present bado? Unasemaje nali wakati ume? Wewe usiseme nali, sema nimepotea kwenye michepuko, nimepotea kwenye ulevi mimi, nime. Ndio tunajua kweli wewe unajua Kiswahili. Usiseme akaja, useme atakuja Yesu kuni, maana bado. Siku zote nawaambia watu nyimbo za wenye nazo waachie wenye nazo. Huwezi kuimba nyimbo za uraiani wakati uko gerezani. Mimi niko huru uraiani mimi. Wakati umevaa kitisheti kina miaka na kikaputura, ile mifugo ile inayonyonyaga usiku inakusubiri, alafu unaimba uko huru uraiani. Na hii ndio shida, hii ndio tabu, hii ndio inayofanya watu waendelee kuishi katika dhambi, kwa sababu dhambi zao wamezibariki, zinaonekana hazina shida. Tutakuja kuzungumza kipengele fulani kule mbele ambacho kitakuwa kinazungumza ungamo. Ndio maana angalia wachungaji wakisha tutubisha pale mwishoni pale, hata wao wenyewe wanaweka mashaka. Hata wao wenyewe hawana mashaka na ungamo letu. Wanasema ikiwa. Kwa wanaojua Kiswahili, ukishasema ikiwa, tayari una doubt. Ikiwa ungamo hili ni la kweli na mkitaka kwa, unawauliza sasa, mnasemaje ikiwa wakati mlikuwa mnatusikia tunaungama huko? Ina maana sauti zetu hamkuzisikia? Wanajua ya kwamba wako matapeli ambao maisha yao ni ya ajabu, lakini wamo kanisani. Ni wezi wa staarabu, wanalipia kanisa. Amen. Unaanza sasa kuzifahamu dhambi, eh? Unaanza sasa kujitathmini kwamba hivi mimi ni miongoni mwa Wakristo ambao Kristo alitarajia kuja anatarajia kuja kuwachukua. Hivi mimi ni miongoni kwa maisha haya nayoishi? Asubuhi nimekwambia tunazungumza vitu vidogo vidogo kwa sababu ndivyo vinavyotafuna watu. Yale madhambi makubwa hata wewe unayaogopa. Kuua mtu unaogopa, kufanya mambo makubwa unaogopa, lakini kumbe ni muuaji ila kupitia kona nyingine. Wewe fikiria, wewe unauza duka la madawa, unajua kabisa haya madawa yame expire, muda wake umeisha, unahamisha kwenye kopo ambalo limeisha, unaweka kwenye kopo ambalo liko update. Na unajua umesomea dawa ziki expire, mtu akimeza zinaleta madhara, na wewe unauzia tu ambazo zime expire, alafu na wewe unawashangaa majambazi wanaua watu, majambazi kwa kweli, wakati na wewe ni jambazi, unaua kwa pistol inayoitwa vidonge, na wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Lazima unaposema wauaji, angalia kwenye kona yako una uaji. Sasa wewe fikiria, mama, wewe ni mama ntilie, unauza vyakula, unajua kabisa wali wa leo umebaki, unapasha kesho unabaki, unaendelea tena kupasha kesho kutwa unabaki, bado unawalisha watu tu viporo vilivyo expire. Watu wanatoka kwenye kibanda chako, keyboard zimeanza tumboni tu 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 tu, tayari watu matumbo yanauma, alafu na wewe unasema majambazi kwa kweli hawana huruma. Na wewe ni jambazi, wanaua kwa pisto wale, wewe unaua kwa viporo. Waambie wateja wako ukweli, waambie jamani, hapa nina wali wa aina tatu, ili Wawe willing, waamue kabisa, sema nina wali wa aina ngapi? Tatu. Kuna wajuzi, huu najaza naweka kabisa rumbesa. Kuna wajana najaza kidogo. Kuna wa leo naweka flat. Sasa lipime tumbo lako, lina uwezo, lina nyongo ya bata, tukupimia wajuzi. Amen. Haleluya. Unaanza kunielewa sasa eh? Kwamba dhambi inamfuata mtu kulingana na nini? Na mazingira yake. Kwa hiyo mama ntilie tatizo lake liko kwenye viporo. Huko ndiko anakopimwa ni Mkristo kweli au ni tapeli. Kwa sababu kila mtu ana kipimo chake kinachopima Ukristo wako. Kila mtu, mazingira yako yanakupima kwamba ni kweli, are you serious au unatania. Kila mtu. Ndio maana dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka. Kuna wakulima ambao jembe halijakaa hivi, limekaa hivi. Yaani limekaa mkao wa kukwangua kwa mwenzake. Yaani analima na kuangua kwa mwenzake, anakata shamba la mwenzake. Alafu na yeye akisikia kibaka aliyekimbia na simu, anasema vibaka hawa. Wakati na yeye ni kibaka wa udongo, anabaka udongo wa wenzake, anakata, analeta, anakata. Na wewe ni mwizi, mbinguni wanakujua ni mwizi wa udongo. Unaharibu mashamba ya watu. Unaharibu viwanja vya watu. Kiwanja chako kilikuwa kidogo, huyo mliyepakana anafanya kazi Mwanza, anafanya kazi Mbeya, anafanya kazi mbali. Wewe amekuacha hapo, anajua niko na mtu wa Mungu analilindia shamba. Kumbe unahamisha maua, unakwangua, unahamisha maua, ulikuwa na kiwanja hivi, saa hizi kanatosha nyumba mbili. Hivi mwenzetu una kiwanja gani kinakula nini mpaka kinanenepa, mpaka kinaongezeka? Una ardhi gani inayokuwa wewe? Alafu tukisema wezi, na wanasema kweli, wanaobomoa vibaka, wanaoiba kwa kweli wachomwe moto. Wakikimbiza mwizi na wewe unatoka na panga, kamata mwizi, kamata mwizi. Mbinguni wanasema mwizi anafukuza mwizi, man, kwa sababu wote ni wezi. Wewe ni mwizi wa udongo, wale wengine ni wezi wa simu. Wewe ni mwizi wa udongo, wengine wizi wa kukata nyaya kwenye madirisha. Wewe ni mwizi wa udongo, wengine wanaiba ng'ombe za watu, wanaiba mbuzi za watu. Wewe uko kwenye kitengo cha wizi. Amen. Unaishije na uwanja wa jirani? Unalimaje kwenye mashamba yako? Alafu ngoja nikwambie kitu ambacho huelewi. Unajua kuna watu hawaelewi ya kwamba unajua Mungu sisi anatubariki na vitu vyetu vyote. Kila kitu kilicho kwenye himaya yako kinabarikiwa. Ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Unajua watu wanafikiri anaposema mimi na nyumba yangu ni mke na watoto tu. No, hata vitu vyao. Kwa sababu wewe mwana wa Mungu umebarikiwa wewe na vitu vyako. Sasa kama wana wa Mungu tunabarikiwa mpaka vitu vyetu tunavyovimiliki vinakaa katika baraka. Kinyume chake wana wa shetani na wao wanalaaniwa yeye mpaka vitu vyake. Maana yake na mashamba yake yamelaaniwa, ameyazindika madawa, amefanya kitu. Kwa hiyo anaishi kwenye laana. Sasa mwana wa Mungu unakataje udongo wenye laana kupeleka huko kwenye baraka? Ndio maana tangu umeanza kulima vibaya mazao yameshuka. Unaanza mbolea, sijui minjingu, sijui vitu gani. Minjingu ni moyo wako. Unalima vibaya. Unaanza kuchafua viwanda vya watu kwamba hii mbolea hii haifai, hii mbolea haifai. Mbolea ya kwanza ni moyo wako. Unalimaje? Sisi ni wana wa baraka. Unapoendelea kuwa mwizi wa udongo uliolaaniwa, unalaani mpaka udongo wako. Wewe hujaona tangu umeanza kuiba vyombo vya watu, mara umebeba sahani, mara vijiko kuleta kwako, unabeba maroho bila kujua. Amen. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka, lakini nasema na watu walio mikoani wakulima, nasema na watu wanaotusikiliza kwenye redio, nasema na watu ambao wanatusikiliza YouTube, wanafahamu wanavyochakachua mashamba ya watu. Mwingine anazumu kabisa kiwanja cha mtu kabisa, anajua kabisa kiwanja hiki sio cha kwangu, lakini anatumia power ya pesa alizonazo, nguvu ya umaarufu wake, anadhulumu kiwanja cha mtu. Rafiki, ukimdhulumu mtu masikini, Biblia inasema unashughulika na Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndiye mwenye baraka, ndiye mwenye kulinda watu wake. Unadhulumuje? Kwani unadhulumu mtu masikini? Unanyang'anya kiwanja chake, unanyang'anya sio vitu gani vyake, unanyang'anya kwa sababu tu una pesa zako. Rafiki, yuko Mungu asiyedhulumika. Na huyo masikini akilia kilio cha imani kinaenda moja kwa moja mpaka kwa Jehova, kinaenda moja kwa moja kwa Mungu wetu. Na Mungu akishuka kumtetea huyo mnyonge, itakuwa mbaya. Amen. Umenielewa? Nilitaka leo tujaribu kudefine uwizi ni nini, ili ujipime kwenye mazingira yako. Uko salama